Mkubwa sana. Maana ya kuwa na mgombea mwenza, nataka tuelewane. Maana ya mgombea mwenza ni kwamba akiona uzito uko mwingi, anasema, "Ndugu Kalonzo, nisaidie." Tunaelewana hapo? Akiona kuna jasho mingi, na alafu akiniambia, na mimi mara moja tutaita ndugu Weta, ndugu Musalia na ndugu Isaac Ruto. Kile kiliharibu summit chini ya National Rainbow Coalition ni kwamba viongozi ambao tuliungana pamoja tuliposhinda, mnajua 2002 tukashinda kwa wingi zaidi, an avalanche, lakini from day one tukauliza, tukamtuma mzee Moody Awori, mimi na Raila, kwenda mwambie mzee Kibaki tunataka mkutano. Tukarudi tena pale Matere Keriri, kisha mwishowe akamwambia ndugu Raila, "If I were you, if I were you, I would play the role of a minister. Hakuna summit tena, you are cabinet minister." Na hivi basi kukaibuka hali wa wasiwasi. Siku 9 ambazo tulikuwa tumesema tutapatia wananchi katiba, badala ya katiba tukapatiwa not Bomas draft, ikawa Kilifi draft, hata kuharibu jina la kaunti muhimu kabisa ya Kilifi. Kwa hivyo tukaenda tukawashinda, and that was the birth of the Rainbow Movement. Mnakumbuka tulianza pamoja kama ODM Kenya. Hata nikamfunza waziri sasa hivi Nkaissery ambaye amesahau historia yake, vile ambavyo tulianzisha muungano wa chungwa. Kisha shetani akaja akaingia katikati yetu, badala ya chungwa tukawa machungwa mawili. Hata hatukujua kugawanya chungwa. Raila anaenda na chungwa na nusu, mimi naenda na chungwa na nusu, yeye akabaki na chungwa moja. Kwa hivyo historia hiyo yote iko nyuma yetu. Sasa tunaamini chini ya mkataba huu, ambaye ataregea na kuharibu heshima ya wenzake, basi wenzake watarudi hapa Uhuru Park. Na mimi nataka nikome hapo leo, alafu niseme hivi, I want to propose a question. Nyinyi sasa ni bunge la wananchi wa Kenya.